Kipindi chetu cha bustani kimeisha. Sasa hivi tunaanza kusafisha. Tunasafisha ya kwenye maapple, tuna pruni. Sasa hivi ndio muda wa kupruni sehemu ya mboga mboga. Kitu ilikuwa na greenhouse, sasa hivi tumeitoa, tunaanza kusafisha, kuviondoa hivyo vitu vingine, na ikiwezekana kutengeneza compost. Kwa hiyo vyote tutakavyovisafisha tutavitia humu. Tukishavitia humu, mwakani tunapata udongo ambao utakuwa kama udongo tuliotengeneza mwaka jana. Huu ndo udongo tuliotengeneza mwaka jana, mwaka juzi, maana tulisafisha tukaweka hapa. Huu ndo udongo sasa ambao udongo tutausambaza sehemu zingine kwa ajili ya kupanda mboga mboga. Kuna vitu ambavyo haviwezi kustahimili baridi, ni kama pilipili. Ah. Sa pilipili. Pilipili. Alafu biringanya, ila Chinese inaweza kustahimili baridi kidogo. Strawberry inaweza kustahimili baridi. Figiri nayo mpaka sasa hivi haijakufa, inaweza kustahimili baridi. Kasoro mchicha, ona mchicha ulivyo umebadilika. Hapa mchicha umekufa sababu ya baridi, lakini Chinese bado imesimama tu, wala haina shida. Na hapa kuna beetroot, nazo zinaweza kustahimili baridi, lakini sio muda mrefu nazitoa. Na hapo kuna Chinese zingine na viungo hivi, parsley vinaweza kustahimili baridi, hivi vitakaa mpaka mwakani. Kwa hiyo huko kote huko kuna hiyo miti ya apple tunatakiwa tuipruni maganda yote hayo, majani yote yaliyodondoka chini tukiwa kuyatoa na kuyapeleka moja kwa moja kwenye compost. Ah, kuna apple jingine hili hapa, tukiwa kuyapeleka kwenye compost. Unaona hawa tayari walishaanza kukua, wamezaliwa wapya. Konokono hao ndio baadhi ya wadudu wanaotuharibia bustani, wanakula kweli kweli. Kwa hiyo mwakani mwezi wa 4 bustani yetu itaonekana ya kitofauti. Na hapo nina mua jamani, nilibeba huo mua kutoka Tanzania. Sina uhakika kama inaweza kustahimili baridi, ila nahisi kama sasa hivi naweza nikatoa, niutoe tu. Nikiangalia, nahisi kama naweza nikautoa tu nikawapa wanangu wakala. So, nge tusafishe, tujiandae kwa ajili ya mwakani. Mti wetu wa apple nao tunatakiwa tena kupruni kwa ajili ya mwakani. Na haya ni mavuno yangu ya mwisho kwa mwaka huu. Nitakutana tena mwaka mwingine, yani mwakani, ambapo tutakuwa tunalima vitu vingine vingi. Kwa wale ambao wenye bustani Europe, huu ni wakati wako wa kusafisha bustani. Sijajua kwa wenzetu ambao wako kwenye nchi zenye joto joto kuna kuwaje, ila kwa sisi ambako kuna baridi, miezi hii ni miezi ambayo hauwezi ukaendelea tena kulima. Huwezi kulima tena, hauwezi kupanda chochote, sababu vitu vyote havikui, kuna baridi mpaka mwezi wa 4. Tunaanza tena mwezi wa 4 mwakani. Asante kwa kutazama video yangu, mpaka siku nyingine tena.